Ikiona una uwezo wa kati, itakuja kwa uwezo wa kati. Ikiona una uwezo mkubwa, itakuja kwa uwezo nini? Mkubwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa kama ukijiona huna fedha ya kutosha katika maisha yako, jambo la kwanza ni kuangalia ndani ya nafsi yako una uwezo kiasi gani wa kumiliki fedha. Jana niliwaambia watu wengi kitu kimoja. Tunazunguka saa zingine na mafundi, mwalimu ni shahidi, mwalimu ana ufundi zaidi kule. Unapata fundi analipwa shilingi ngapi? Anaweza akalipwa shilingi labda 7,000 kwa siku, akaacha kuja kazini kesho. Tunaenda sawa sawa? Nataka nikuhakikishie, umepata 7,000 leo, kesho ukaacha kuja kazini kwa sababu tu ya kupata 7,000. Nataka nikuambie, umaskini hautotoka nyumbani kwako. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wako wa kuzalisha bado ni mdogo. Kuna watu ambao ni matajiri huwa napata shida sana. Amina. Unasikia kuna tajiri mmoja alikuwa anashuhudia kwamba yeye sio Mkristo. Anakwambia anaamka saa 10, anafanya mazoezi mpaka 11 kasorobo, anaoga, anaenda kufanya ibada katika eneo lake la ibada saa 10. Sasa wewe mbona ni tajiri kabisa na una kila kitu? Tunaenda sawa sawa. Yaani lakini sasa kuna watu yeye akipata hela kidogo tu leo, kesho haji kazini. Lakini angalia huyu tajiri, pamoja na kwamba ana utajiri wote namna hii, bado anaamka mapema na bado anafanya kazi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa angalia ndani yako ya uwezo una kitu cha namna hii. Lakini sehemu nyingine ambapo fedha ina tabia kumfuata mtu, fedha ina tabia ya kumfuata mtu anayetatua matatizo. Mtu anayetatua matatizo, kwa kweli fedha ina tabia ya kumfuata. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kama huna utatui tatizo lolote, kwa kweli hamna mtu atakupa pesa. Tunaenda sawa sawa eh? Yaani kama utatui tatizo lolote katika hii jamii, katika hii Mwanza nzima, kama utatui tatizo lolote, hamna mtu atakupa nini? Fedha. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tumemwona Suleimani pale. Tumemwona Suleimani pale. Ana katika ile Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Suleimani pale tumeona mfalme kwamba alikuwa anaweza akakaa na hekima, akaongea na mtu kwa hekima tu. Mwisho wa siku yule mtu akaamua kutoa nini? Fedha. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni upako wa ajabu sana, na ninatamani sana katika tunapoombea watumishi katika huduma zote za mwili wa Kristo. Nataka huu upako alionao Suleimani tumuombe sana watumishi wawe nao. Amina, watu wa Mungu. Suleimani hakuwa na upako mkubwa sana, alikuwa na upako wa hekima. Lakini akiongea na wewe kwa hekima, ile hekima ikikuingia unajikuta unaacha hela. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio unawakuta wanayo sasa washauri wa kibiashara. Hana vitu vingi, lakini akikaa akikushauri kuhusu swala la biashara, ukimaliza yeye mwenyewe unajisikia tu kuingia mfukoni unampa. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa. Ndio.